Tukiachana na hilo, tuelekee moja kwa moja katika kaunti ya Mombasa ambapo hivi sasa wamiliki wa tukutuku kupenda bajaji, waendeshaji tukutuku ama na wale ambao pia wanauza tukutuku wana kiwewe kupita kiasi baada ya mapendekezo kuweza kutolewa katika bunge la kaunti ya Mombasa kwamba wataweza kudhibiti, na njia pekee yake ya kuweza kukwepa mapendekezo haya ni kwamba waweze kujisajili kupitia ule usajili wa tuktuk mpya. Swala limeweza kuleta kizungumkuti.
Hata hivyo lakini wanaouza tuk tuk mjini Mombasa pia wameonekana kupinga hoja hiyo, wakisema kwamba inakinzana na uhuru wa kufanya biashara na kutoa nafasi za ushindani.
Na Francis Mtalaki yupo na kujua kwamba Mombasa tukutuku bajaji ndio usafiri unaoenziwa na wengi. Je, kitendawili hicho unaona kwamba kitateguliwa hivi karibuni na kitateguliwa na pande zipi? Ni waendeshaji peke yake ama lazima tuweze kuingia katika bunge la kaunti ya Mombasa?
Naam, Rashid na Lulu, ni kwamba kitendawili hiki bado hatujaweza kufahamu kitaweza kusuluhishwa na nani, maanake wadau ni wengi, ni tamaduni kwa wakazi wa kaunti Mombasa sasa pamoja na watalii. Ukija kaunti Mombasa, basi ukikosa kupanda bajaji au tuktuk, basi huenda pia umekosa ule uhondo wake, maanake inabeba watu watatu kulingana na jinsi ilivyo, lakini pia tamaduni kwamba inaweza kufika vichochoro vingi tu kama unapenda kuenda maeneo ya Old Town. Na siku hizi pia dhana imebadilika. Unapotembea mitaa kama vile ya Mishomoroni utapata kwamba matatu ni chache kushinda tuktuk. Hiyo inakueleza kwamba jinsi wakazi wanavyokumbatia uchukuzi huu, na wengi wakiweza kuona kwamba kutokana na bei yake, manake wengi ni shilingi 30, shilingi 50, so kwao wanaona kwamba inaweza inatosha, hususan kwa kuweza kuwa na kibaba cha kuweza kufikisha nyumbani kama ada ya abiria. Na kumekuwa na vuta ni kuvute kwa sasa. Jinsi hali ilivyo ni kwamba Waziri Tofik Balala wa uchukuzi katika kaunti ya Mombasa anaunga mkono kwa sheria hizi kuweza kurudishwa tena, lakini wawakilishi wa wadi kutoka kaunti ya Mombasa wengi wanapinga wakisema kwamba vijana wengi wameajiriwa kazi na hivyo basi kuweza kuweka udhibiti hususan katika usajili ni kuweza kufunga mlango wa vijana kuweza kupata kazi na huenda wakajihusisha na visa vya utovu wa usalama. Alafu kwa wadau wenyewe kuna wale baadhi ya wanachama ambao wanasema kwamba tuktuk zimekuwa nyingi, hivyo basi kunahitaji udhibiti fulani, lakini baadhi yao pia wanapinga. Sasa hii leo tupo na baadhi ambao wanauza tuktuk, wao pia wanapinga. Labda tuweze kupata maoni yao, kwa nini labda mnapinga hoja hii? Naam, tukija, kwa nini mnapinga hoja hii?
Kwa majina naitwa Anwar Bujra. Hii hoja tunaona kwamba italeta umaskini katika Mombasa County. Hii ni biashara ambayo ni tegemeo la vijana wetu, ni biashara tegemeo la mama zetu na vijana wetu. Tunajua Mombasa County kwamba uraibu umeenea na umezidi na vitisho vya kila aina. Leo vijana wametulia, wamepata ajira, wanapata riziki zao, na ni uongo kwamba hisabu hazifiki. Kila mmoja jioni analetewa hesabu yake ya shilingi 1000 na dereva anatoka na pesa yake ya matumizi yeye na familia yake. So tumekataa kuongozwa na watu ambao kwamba wanakaa wanapost pale kama utapeli, kusema kwamba kuleta vitisho, biashara ifungwe ama vitu kama hivyo. Yet watoto wanajipatia ajira zao, wanajipatia riziki zao. Mnaongea hivyo mkiwa na ofisi gani? Ofisi ambayo tumepewa na container na governor mheshimiwa, hiyo imekaa mpaka imetoboka, mmeshindwa kuimiliki. Muna mislead watu kwa kuleta vitisho. Imeleta stika za kila aina kwamba mwezi fanya kazi lazima mchukue stika kutoka kwetu. Hii uongo lazima uishe. Tunataka vijana wafanye kazi ya halali, na kama county government ina malengo ama maoni ihusishe kila stakeholder, sababu tuko hapa sisi tukishirikia kwamba vijana wetu na ndugu zetu wapate ajira na mama zetu tuweze kuangalia, ama mpaka sote tuingie mitaani tushike mapanga. Hii kitu itakuwa haiwezekani, na biashara yenyewe inajifilter. Zile tuktuk zilikuwa hapa zamani hatuzioni tena, zile gari tunaziona leo ni gari mpya, na kila siku zinajifilter zenyewe. Tunataka tujue kutoka county records kama revenue ime double ama ime triple, because what we know, if they are collecting 20 million kwa mwezi katika ile 1200 sticker ambayo kwamba hata stage hatujapewa, tunataka kujua kama sasa hii imefika 40 million, tutajua kweli zimeongezeka. Lakini ukweli ni kwamba level ya income kulingana na zile collections zao iko pale pale. That means hakuna increase ya tuktuk. Hiyo ni uongo, na kuna vikundi vya watu wanaona wamekosa njia labda pengine ya kufaidika kwa njia yote ile. Ingieni kwenye biashara, rudi barabarani, bangaiza bwana. Wenzako tuko barabarani, tutabangaiza na tupata mishahara na tuwalea family zetu.
Labda nikiukatiza kidogo, waziri anasema kwamba anaunga mkono kuweza kudhibitiwa, manake ukiangalia zile tuktuk zilivyo na ukiweza kulinganisha na matatu, tuktuk inabeba abiria watatu, matatu 14. Kwake yeye na kuweza kuhakikisha kwamba muundo msingi na uchukuzi umeweza kuboreka, ni kwamba matatu zinafanya kazi kwa urahisi na zinaweza kuwasaidia wakazi, maanake inabeba watu wengi, lakini tuktuk zimekuwa nyingi, lazima kuwe na mfumo.
Kwa kweli ongezeko la tuktuk linakuja na demand. Watu wengi sana hawapendelei zaidi tuktuk, biashara ya matatu kwa kuwa wataachwa stage. Kina mama zetu wanataka kupelekwa majumbani, wana mizigo, wamebeba watoto wa shule na vitu kama hivyo. So tuktuk imeleta ideal system ya transport kuwasaidia. Sisi twamheshimu, twampenda sana waziri wetu na tunataka tukae naye chini ili tuzidi kufafanua hili jambo. Kuna mambo chungu mzima anafaa tufanyie. Kwa nini wasifikirie kutokea ma stage? Kwa sababu tuktuk sasa hii hazina stage, tutabaki kurangaranga huku na kule. Hii ni katika mambo ambayo kwamba katika ile collection ya revenue wangetufikiria. Waziri vile vile tumekuwa tukaa nao katika vikao tofauti tofauti kujaribu kuboresha na kuleta nidhamu. Tumekaa na dealers, tukatrain madereva, tukafanyia FG kwa gharama zetu sisi wenyewe. So sisi pia tuko na input kubwa sana tufanye, japo bali ya kuwapatia ajira, bali ya kuinvest na hizi magari na kudeal na spares na gharama zote, pia vile vile katika kuwaboresha na kuwatengenezea nidhamu vijana tumetia input kubwa sana. So hata hivi sasa pia tuko tayari waziri tukae naye chini, tuangalie mbinu gani na njia ambazo kwamba zitaboresha sekta, rather kusema uta control. Ukicontrol ni kufunga biashara, kufunga biashara ni kuiua, kwa sababu hakuna mtu anataka kupanda gari banda hapa na pale, ikiharibika ma breakdown inaanza kutuvutia hasara. Hizi pesa tunapata ni kiasi cha kulea family zetu. So hiyo kitu ya kufunga ma regulation ya tuktuk tunajicontrol wenyewe.
Haya, nikija kwako, labda kama iwapo serikali ya kaunti itakwenda na kuafikiana kwamba iweze kudhibiti, nyie kama wauza tuktuk mtaweza kuathirika kivipi?
Okay, kwa jina kamili naitwa Hussein Golo, mimi ndio na represent engineers wa tuktuks. Kwa ikiwa serikali imesema kuwa watafunga ama watacontrol, wataumiza watu wengi, kwa sababu tuktuk ni special door to door transport. Sasa wakisema kuwa wanatufungia, watu wengi wataumia, especially mechanics watakosa kazi, watoto wanaopelekwa skuli wataumia, maanake watakuwa mpaka watoke barabarani waende wakatafute magari. Na siku hizi ukiangalia tuktuk ndio imeimarisha sana, hata waizi wanashindwa hata kuingia mahali kwenda kuiba. Kwa sababu gani? Tuktuk imefikia mpaka mlangoni na imeenda kumchukua mtoto. Unaona, mambo ya watoto kukaa maskani yote imeondoka kwa sababu tuktuk imewapatia kazi, ajira. Tuktuk imesaidia sana, unaona.
Alafu nikitaka kupata maoni yako, labda tuktuk unapoinunua mpya inachukua miaka mingapi kuweza kusema kwamba hii tuktuk sitaitumia tena, na iwapo basi itakuwa imekawia sana, huwa mwezipeleka wapi? Manake mnasema haziongezeki. Kwa nini mnasema haziongezeki? Zinakwenda wapi?
Okay, tuktuk kama imezeeka huwa kwenye tauni kuna special ile tuktuk ambayo imezeeka inapeana kama out of town, zinafanya kazi kama mfano Likoni, Ukunda, sehemu kama hizo. Town hapa tuna ukiziangalia huwezi pata ile tuktuk KAZ hakuna, KAY hakuna. Hapa ni tuktuk zote mpya mpya. Unaona? Sasa wao wanaosema zinaongezeka, watuonyeshe ziko wapi zile zinaongezeka. Maanake zinatoka out of town. Hapa town zenyewe zinajicontrol. Hakuna ya kuwa tuktuk ya zamani utaipata town ama tuktuk utaiona town inatoa moshi, hakuna.
Asante sana kwa muda wako. Naam, kando na hayo pia baadhi ya masuala ambayo yameweza kuzuka ni kwamba hizi tuktuk pia zinaweza kuchangia hususan katika hali ya msongamano maeneo ya jioni, nyakati za jioni na pia mchana, wengi wakisema kwamba huenda pia tuktuk zinachangia, lakini kulingana na wao basi kile ambacho baadhi ya wadau wanataka kufanya ni kuweza kuona kwamba itakuwa inawafinya kibiashara na pia masuala ya kuona kwamba kumekuwa na uhuru na haki wa kuweza kufanya biashara hii ya uchukuzi ambayo inapendwa na wengi, kila mmoja anaitumia, hususan katika masuala ya uchukuzi unapoingia mitaani, itakuwa basi inawafinya hususan mahali ambapo wanatoa mkate wao wa siku. Na kuregesha kwa Lulu na Hassan.